Tosheleza kwa kila Mtanzania.
Mtazamaji, ni kukaribishe katika makala yaliyolenga kuangazia wiki ya maji katika utekelezaji wa miradi ya RUWASA mkoa wa Arusha. Katika kuadhimisha wiki ya maji yenye kauli mbiu isemayo maji chini ya ardhi ni hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu. Wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA iliyoanzishwa kwa sheria namba 5 ya huduma ya maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019 na kuanza utekelezaji wake mwezi Julai mwaka 2019, kuwa na majukumu ya kusanifu na kusimamia ujenzi wa miradi ya maji vijijini, kuchimba visima, kujenga mabwawa, kusambaza na kuviwezesha vyombo vya utumiaji wa maji vijijini, kuhamasisha sekta binafsi kushiriki katika maendeleo ya sekta ya maji vijijini, kumshauri waziri wa maji kuhusu utekelezaji wa sekta ya maji vijijini. Serikali kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kwa kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan tangu kuingia madarakani, upatikanaji wa maji vijijini umeongezeka kutoka asilimia 69.2 na kufikia asilimia 69.8 mkoa wa Arusha, ambapo mhandisi Joseph Emmanuel Makaidi, meneja wa RUWASA mkoa wa Arusha, anaeleza malengo ya RUWASA kutekeleza miradi kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Kama tunavyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025, hadi ifikapo mwaka 2025 maji vijijini yaweze kufikia wastani wa kiwango cha asilimia 85 au zaidi kwa wakazi waishio vijijini. Na hadi sasa kulingana na vijiji ambavyo tayari tumeshavipatia maji na kulingana na huduma ambayo tayari tumepatia vijijini, mpaka sasa hivi kwa mkoa wa Arusha tuna asilimia 69.8. Lakini tukiangalia kwa upande wa mwaka mmoja uliopita, kwa msingi wa kwamba toka awamu ya sita imeingia katika utawala ambapo Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akiongoza, tulitoka asilimia 69.2 na sasa tuko asilimia 69.8, ambapo takribani jumla ya watu 42,275 katika kipindi hicho wameweza kuongezeka na kuweza kupata maji, na katika kipindi hicho tumeweza kukamilisha jumla ya miradi 7. Kuna baadhi ya miradi ambayo kama mradi huu ambao unauona hapa, ilipokea miradi ambayo baadhi ilikuwa imekaa muda mrefu sana, lakini baadhi ilikuwa haitoi huduma. Na katika hatua ya mwanzo RUWASA ilifanya shughuli ya kuifanyia mapitio miradi hiyo, na kwa mkoa wa Arusha tulikuwa na miradi takriban 9 ambayo ilikuwa haitoi huduma, japo tulikuwa tumeipokea na tulikuwa tumeipokea ilikuwa imetekelezwa na wakandarasi huko nyuma. Kwa hiyo RUWASA mkoa wa Arusha ilifanyia mapitio na ikafanyia mchanganuo wa tathmini ya nini kifanyike, na kwa kutumia wataalamu wake wa ndani hadi sasa imeweza kukwamua miradi 6 ambayo inatoa huduma.
Serikali katika kipindi cha fedha kwa mwaka 2021/22 kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Arusha imetenga jumla ya shilingi bilioni 12.59 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji 59 vijijini, ambapo mikataba ya ujenzi wa miradi hiyo imesainiwa na wakandarasi wapo katika utekelezaji.
Ninachoweza kusema ni kwamba katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tumeweza kuona mabadiliko makubwa na mageuzi makubwa katika sekta ya maji. Katika sekta ya maji huko nyuma tulikuwa na miradi ambayo ilikuwa haifanyi kazi, inatekelezwa lakini haifanyi kazi. Lakini katika kipindi hiki, lakini bajeti tunazopanga zinaletewa hela. Katika mwaka wa fedha uliopita 2021 tulikuwa na bajeti ya bilioni 7.4. Lakini katika mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao bajeti yetu ni bilioni 12.95. Na katika bajeti hiyo tayari tumeshaletewa bilioni 3.11 na tunaendelea na utekelezaji wa miradi 59 katika wilaya mbalimbali. Utekelezaji wa miradi hii utapelekea kupunguza Idadi ya vijiji ambavyo vilikuwa havina maji kutoka 86 hadi kufikia vijiji 55. Maana yake tunakwenda kuhakikisha maji yanakwenda katika vijiji ambavyo vilikuwa havina huduma rasmi 31 katika mwaka huu.
Aidha, katika kipindi hiki serikali kupitia RUWASA mkoa wa Arusha imetekeleza miradi mitano kupitia programu ya kupambana na Uviko 19 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.47 ambapo ujenzi wake unaendelea.
Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ya awamu ya sita imetuletea pia pesa za ziada. Pesa hizi zinatokana na janga tulilolipata ambalo nalo limekuwa kama fursa. Tumepata hela kupitia miradi ya mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko. Tumepata takribani bilioni 2.47. Tunakwenda kutekeleza miradi minne ambazo katika mikataba ya utekelezaji, lakini katika vijiji vitano. Miradi hii imekwisha anza na tunategemea kabla ya kufikia mwezi wa sita tutakuwa tumeikamilisha. Hadi sasa wakandarasi wote ambao tumewapa dhamana ya kufanya miradi hiyo tayari wameshaingia site na wanaendelea na kazi, na wastani wa utekelezaji hadi sasa ni asilimia 30.
Katika wiki yetu ya maji hii tupo ndani ya mwaka mmoja wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo katika maendeleo yake, katika kazi zake nzuri alizozifanya ni kutuletea hela za Uviko katika wilaya yetu ya Arumeru. Ametuletea jumla ya shilingi bilioni 1 ambapo inatekeleza miradi miwili. Mradi mmoja ambao mkandarasi anaufanya ndani ya vijiji viwili. Kuna kijiji cha Nkure ambacho tupo hapa, lakini kuna kijiji cha Lesla na Olcholovos kutoka katika mradi wa Likamba. Lakini kwa sababu leo tupo kwenye mradi huu na tunakagua mradi huu wa kijiji cha Nkure, katika mradi huu tumetengewa jumla ya shilingi milioni 502 kwa ajili ya kutekeleza huu mradi, na mradi huu una sehemu kuu nne za utekelezaji. Sehemu ya kwanza ni ujenzi wa chanzo, na baada ya kujenga chanzo kuna ujenzi wa pump house pamoja na kufunga pampu, lakini baada ya hapo tutajenga mtandao wa kusambazaji maji.
Katika wilaya ya Monduli tunatekeleza mradi wa wenye gharama shilingi milioni 513 ambao ni mradi wa Uviko, ambapo hadi sasa mradi huu umeshaanza kutoa huduma katika kituo cha shuleni na mkandarasi anaendelea na ujenzi, ambapo ujenzi umefikia asilimia 30, ambapo kazi zinazotakiwa kusudiwa kufanyika ni ujenzi wa mtandao wa bomba kilomita 18, ujenzi wa vituo 8 na tenki moja la kuhifadhia maji.
Kwa upande wao, wakazi wa kata Nkwanikoli wilaya ya Arumeru wameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuelekeza fedha shilingi milioni 500 ya kutatua adha ya upatikanaji wa maji iliyokuwa ikiwakabili wakazi wa kata hiyo.
Kijiji cha Nkure kina takribani watu wakazi zaidi ya 1500. Ni kijiji ambacho kipo katika wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Kijiji hiki ni moja ya vijiji ambavyo vimepitia changamoto kubwa ya maji, hasa kipindi cha kiangazi. Wananchi huwa wananunua ndoo ya maji mpaka kufikia shilingi 1000. Lakini kwa sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutuletea mradi wa Uviko 19, ambao mradi huu ukikamilika utakuwa umepunguza sana kwa kiasi kikubwa changamoto hii ya maji kwa asilimia 98 kama sio 100. Kwa hiyo wananchi watakuwa wamenufaika sana na mradi huu.
Kwanza kustakabadhi shukurani za kata ya Ngwanekoli kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona tatizo la maji lililo katika eneo hili na kutupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 502 ambazo zinatekeleza mradi huu unaoanzia katika mto Usa kijiji cha Ngwanekoli, ambapo tatizo la maji katika eneo hili litakuwa limepatiwa ufumbuzi wa kudumu. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wake wa maji, viongozi wa mainjinia tulio nao wilayani na mkoani kwa jitihada zao za kutatua tatizo la maji, kero ya maji kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla.
Kwa jamii ya wafugaji nao iliyolazimu kutembea umbali mrefu kufuata maji, kupitia RUWASA wanaishukuru serikali kukamilisha miradi ya Meserani Juu na Meserani Bwawani utakaowasaidia kwa mifugo na matumizi ya majumbani.
Sasa hivi Meserani yetu ndoo ile ya mama kubeba kichwani imetua. Sasa hivi kila kwa asilimia nyingi tunapata maji ya mifugo. Kwa hivyo basi tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa mradi huu, na hapa hapo mradi huu wa Meserani Juu umemalizika.
Kwa kweli hii maji imetusaidia sana, ametutoa kwa matatizo mengi ya maji, sababu tulikuwa tunakosa maji, lakini mifugo yetu mwaka huu hakuteseka sana na wananchi hakuteseka kwa sababu ya hii maji. Tunashukuru sana kwa sababu familia yetu alikuwa anakwenda kufuta mbali, kutafuta maji mbali, lakini kwa sasa hivi hakuna shida ya maji tena, isipokuwa tunaomba tu serikali iendelee kutusaidia kwa sababu hii mradi inatusaidia sana.
Malengo ya upatikanaji wa maji na ukamilishaji wa miradi ya Uviko 19 RUWASA mkoa wa Arusha ni kufikia asilimia zaidi ya 76 Julai 2022 ya mwaka huu.
Ndugu mtangazaji, tunatarajia kwa utekelezaji wa vijiji ambavyo tunaendelea navyo kuvitekeleza kupitia bajeti ya mwaka huu pamoja na bajeti iliyoongezwa ya miradi ya Uviko hadi ifikapo Juni 2022 basi tutakuwa tumeweza kufikia asilimia 76.2 ya upatikanaji maji katika maeneo ya vijijini.
Mradi yote ikikamilika, tutaweza kutatua changamoto ya miradi ya maji. Asilimia upatikanaji wa maji itaongezeka kutoka asilimia 70 kwa sasa hadi asilimia 73.
Maeneo ya msingi tumeyazingatia maeneo ya shuleni, maeneo ya vituo vya afya. Kwa hiyo kuna kituo cha afya kitakuwa na kituo cha maji kwa ajili ya sanitation ya pale, kwa ajili ya wagonjwa wakienda wapate huduma ya maji, lakini pia shuleni kwa ajili ya wanafunzi wakienda kusoma kwa kuna maji safi.
Hata hivyo, RUWASA mkoa wa Arusha imeendelea na zoezi la usajili na uhuishaji wa vyombo vya utoaji huduma ya maji ngazi ya jamii kama ilivyoelekeza katika sheria mpya namba 5 ya mwaka 2019 ili kuendelea kusimamia uendelevu wa miradi na utoaji huduma ya maji vijijini, ambapo hadi sasa jumla ya mashirika ya ugavi wa maji kwa jamii 96 yamesajiliwa na kuhuishwa na zinaendelea kusimamia na utoaji huduma ya maji vijijini. Makala haya yameandaliwa na Wakala wa Usambazaji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA mkoa wa Arusha, na mimi naitwa Rahi William.
Safi na salama kwa gharama nafuu, ndiyo dira yetu, Wizara ya Maji. Maji safi na salama na ya kujitosheleza.